هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tunaendelea na silsila maisha ya furaha na darsi ya leo mamangu wa pili. Leo nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu mkwe na nikamchagua katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkwe wake anaitwa Ummu Ruman. Ummu Ruman mamake Sayyida Aisha radhiallahu anha na mke wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Jina lake Da'd bintu Amir al-Kinaniya na anaitwa pia Zainab bintu Amir, lakini anajulikana kwa jina ya Ummu Ruman na yeye mke wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Ummu Ruman katika wanawake wa adhimat katika tarikhi ya Islam, lakini subhanallah watu wengi hawajasikia stori yake. Fayeye katika sahabiyat wale special kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kambashir katika aljanna. Kaslimu Ummu Ruman zamani na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, na akasimama na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq katika maisha yake yote. Na katika vile vitu vizuri katika maisha yake ino alivyokuja Sayyida Khawla kumposa Sayyida Aisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa Ummu Ruman taban hii kitu kikubwa na kitu kizuri, na yani watapata wapi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajajibu ala tul, akamwambia tutamuuliza Sayyidina Abu Bakr. Na angalieni vipi akili yake na vipi dhakia, inno mahma kan yule mtu kaja kumposa mtoto wako awe yani pahali pake pazuri na mwenyewe unatamana mtoto wako aulewe katika hii family mathalan, lakini hajajibu haraka mahma kan kadri ya mme wake na kadri ya mtoto wake pia. Na pia tutakuja kuona vipi katika time Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu alivyohajir katoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka ila al-Madina al-Munawwara. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq alivyoslimu na mwanzo ya Islamu alikuwa yeye anayo 80,000 dinar, na nikisema dinar yani dhahabu, 80,000 dinar dhahab. Lakini alivyotoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina Munawwara akachukua pesa zake zote na zilikuwa zinibaki katika 80,000, 4,000 dirham. Zilikuwa 80,000 dinar dhahabu. Na alivyotoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani baada ya miaka, ila al-Madina Munawwara alikuwa nayo 4,000 dirham fidha. Faangalieni vipi Sayyidina Abu Bakr alikuwa anatoa pesa zake zote kwa dawa na kwa Islamu na almuslimin, na pia kuwanunua wale maabid kama Sayyidina Bilal na kuacha wakawapa freedom. Faangalieni huyu mwanamke mu'mina sabira vipi kasimama na Sayyidina Abu Bakr bila yeye kuridhika na bila yeye kumpa, yani kusimama naye na kumpa support, si Sayyidina Abu Bakr akiweza kufanya vitu vyote hii. Taban Sayyida Ummu Ruman alikuwa kakubali kuishi ino katika mali kidogo, na juu yake ikawa kuna hofu, kwa sababu Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq yeye katoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahajir ila al-Madina Munawwara, akawacha familia yake, mke wake na watoto wake katika Makka. Wakawa hawa mushrikin wanakuja kila siku katika nyumba yake, yani uoga na hofu, na wanagonga mlango na wanaohamakia, wanamuuliza yuko wapi Abu Bakr, yuko wapi Sayyidina Rasulillah.
sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa yani wana nia mbaya. Faintu angalieni vipi hofu walikuwa wanaishi Ummu Ruman na Sayyida Aisha na familia yao. Kisha akatoka yeye na Sayyida Aisha na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka, wanahajir wanasafiri ila Madina al-Munawwara, na alikuwa kapanda ngamia yeye na Sayyida Aisha pamoja. Yule ngamia akakimbia, subhanallah. Fa Ummu Ruman akaanza kupiga makelele, wa arusa wa arusa, yani mtoto wake bibi harusi, wa binta, kwa sababu alikuwa Sayyida Aisha tayari kasha poswa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kashamposa. Na pia Ummu Ruman alitoka na wao wanasafiri ila hijra kutoka Makka ila Madina, wanitoka bila makafiri wa Makka wajui, kwa sababu walikuwa wanaogopa wawafate, kisha wanaweza kuwaua au kuwateka au kuwafanyia kitu chochote kibaya. Kwa hiyo ilikuwa hofu na wao wanasafiri. Akafika Almadina Almunawwara na Sayyida Aisha na famili ya Sayyidina Abu Bakr na famili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaishi fi Almadina Almunawwara. Tutakuja kuona kitu kikubwa kinatokea katika Almadina Almunawwara mwaka wa 5 Hijria, ilivyo walmunafiqin walimsema Sayyida Aisha radhiallahu anha vibaya katika sharaf yake, inajulikana kwa jina hadithati al-ifk. Lama almunafiqin walmadina walimsema Sayyida Aisha kwa sharafu yake, na katika walimsema kama auzu billah, kama yeye kazni. Yetakhayali huyu mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye Sayyida Aisha mtoto wa Sayyidina Abu Bakr, famamake Ummu Ruman, tuone vipi alikuwa. Kwanza vipi ilikuwa kwa wale watu walimsema mtoto wake vibaya. Hajazidi kusema, anamsubirisha mtoto wake, anamwambia ikhfidhi alayki ya bunayya, hawini alayki ya bunayya, wallahi qilla an takuna imraa hasna, yani mtoto mdogo kwa mwanaume anampenda na anayo wake wenza, ila maneno atayapata. Fa alikuwa anamsubirisha mtoto wake, anamwambia hivi, usilie, usifanye hivi kwa nafsi yako, wallahi hamna mwanamke mzuri mdogo anakuwa kwa mwanaume mme wake anampenda na anayo wake weza, ila maneno atayapata. Shufu, angalieni vipi Ummu Ruman hajamtukana mwanamme, hajamtukana mwanamke yoyote, kamsema Sayyida Aisha, na hajadhunu dhani mbaya kwao, bas kajaribu kumpoza mtoto wake na kumpa maneno mazuri. Na subhanallah, hii tunaiona katika hii mawqif. Mawqif ya pili inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja kwa Sayyida Aisha, anamwambia ya Aisha, kama unikosa, kama unifanya kitu haram, astaghfirillah subhanahu wa ta'ala, natubi ila Allah. Fasaida Aisha alikuwa analia sana, anasema mpaka machozi yakasimama Mtume alipokuja, kwa nini unaniambia hivi? Na yeye alikuwa hajafanya kitu na baria. Fa akamtizama mamake na babake, akamwambia ajibi Rasulullah, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mamake kanyamaza, na babake akamwambia hivi, baba, mjibu Rasulullah, akanyamaza. Ummu Ruman hajasema zaidi, wallahi ma adri ma aqul, yani sijui niseme kitu gani. Na hii kitu kikubwa kwa mama, subhanallah, hajaanza kudafya kwa mtoto wake haraka na hajasema maneno inamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasirike au aghdab, subhanallah, kwa mtoto wake, maana yeye anajua inno mtoto wake hawezi kufanya kitu kama hivi, lakini alikuwa yeye ana akili sana Ummu Ruman. Fa alikuwa anafata al-aya al-karima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu kunu qawamina bilqist shuhadaa lillahi walau ala anfusikum au alwalidain wal aqrabin. Hii aya iko katika surati Nisa, inno lazima ukifanya hukum lazima uhukumu kwa sawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuona hata iwe kwa nafsi zetu au wazee wetu au watu family, watoto wetu. Fa Ummu Rumman mkiona hajadafia kwa mtoto wake kabla haja kuhakikisha kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii kitu kikubwa tunajifundisha kwa Ummu Rumman, vipi alikuwa ana imani na sabri na akili. Na pia Ummu Rumman nilikwambia ni kama yeye mubashara biljanna, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka wabashir wanawake 10 katika aljanna kama vile walivyowabashir wanaume 10 katika aljanna. Alivyofariki Ummu Rumman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasimama katika kaburi yake fakasema, ya Rab, lam yakhfa alayka ma laqat Ummu Rumman fik, yani fi sabilik, yani ya Rab alalamin, unajua vipi Ummu Rumman kapata tabu kwa sababu ya Islamu na da'wa, na kasimama vipi na kasubiri vipi katika sabilillah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, man sarrahu an yanzura ila imra'atin min al-hur al-ain falyanzur ila Ummi Rumman. Yani ansema yule mtu anataka, anapenda kuona mwanamke anafanana na hur al-ain wako aljanna, amwone Ummu Rumman, alikuwa mzuri sana. Alan njooni tuzungumze kuhusu mkwe na mkwe wake. Subhanallah, relation bain yani mama wa mume na mwanamke haiwezi kuwa sawa sawa kama mtoto wa kike hajaona mama wa mume wake kama mamake, na pia mkwe hajamuona yule mtoto wa kike kama mtoto wake. Na pia napenda kuzungumzia hii kwa sababu subhanallah, mithali mingi kuhusu mkwe, eno yeye ndo mbaya, yeye ndo anamadhib mtoto wa kike na yeye anataka kuharibu bain mtoto wake na mkwe wake. Na subhanallah, na pia wacha mithali watu wanazisema, na juu yake pia hata katika TV, msalsal, show, film, daiman iniwacha picha ya mkwe mbaya. Subhanallah, lazima tuzungumzie maudhui hii kwa sababu watoto wetu kesho wataolewa, wataoa, na wengi labda sasa hivi wako wananisikiliza, watoto wao wanioa, waniolewa. Haiwezi kuwa hii relation sawa sawa ila iwe usafi katika ile relation na husni dhann. Lazima uwe unadhani sawa sawa na usiwe unamfuatilia kosa kwa wote wawili, subhanallah, na uwe una hikma katika hizi relation, kwa sababu tujenge family ya Kiislamu na sawa sawa, na watoto watoke katika dunia, watoto Waislamu wana nafsia nzuri. Kwanza tuanze kwa mtoto wa kike, mke. Kwanza, kitu cha kwanza, mtoto yoyote wa kike akiolewa lazima afahamishwe vipi kuishi na mkwe, vipi kuishi na familia mume, vipi kama vile tunavyotayarisha nguo za harusi, tunatayarisha coiffure, tunatayarisha harusi, tuna mambo mengi. Kitu cha kwanza lazima achukue course. Yani nataka daiman mwanamke anaye mtoto wake wa kike anaolewa, kama vile anavyomtayarisha lazima amtayarishe kwa nasiha, ampeleke kwa mtu ana dini, ampeleke achukue course kwa kuhusu maisha, akae vipi na mme wake na family ya mme wake na mko wake. Na pia lazima afahamishwe maana albir. Albir innu uwe unasimama na mme wako daiman kwa kheri. Lazima ajue. Mnakumbuka ile hadith katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innu walikuwa watatu wanitoka kisha wakaenda katika kef, na ikashuka jiwe kubwa ikafunga mlango wa kef, fa wakawa kila mmoja anaomba kwa amali salih kaifanya. Katika hawa mmoja wao anasema, ya Rab, mimi ninayo Baba yangu na mamangu watu wazima, na nilikuwa na watoa mbuzi zangu, kisha nachukua maziwa na naenda kwa babangu na mamangu wanakunywa na watoto wangu, kabla hajanywa watoto wangu na mke wangu na familia yangu. Na siku moja nikatoka nikachukua maziwa, nikamwona babangu na mamangu wanilala, sijapenda niwaamshe. Nikakaa nasimama katika mlango wao na watoto wangu wanalia, wanataka ile maziwa, lakini sijawapa wala sijampa mke wangu wala mtu yoyote, mpaka fajiri ikatoka, wakaamka babangu na mamangu wakanywa, ndo nikawaonyesha watoto wangu na familia yangu. Kama unaona ya Rab, nafanya hii kwa sababu yako, fa tufarijie hili jiwe mpaka tuone sama, na wakafarijiwa. Angalieni vipi jamani, huyu mwanaume vipi anawalea babake na mamake, kama sio mke wake kasimama naye na kamsupport na akawa hajampa maneno makali, si akiweza kufanya hii amal ya kheri na Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali hii amal. Pia daiman mke asifanye mashakil, akawa daiman anawasema famili ya mme wake na anamjaza mme wake katika moyo wake kwa famili ya mme wake. Daiman jaribu wewe ndo uwache watu wapatane, wewe ujaribu uwe mbali na mashakil. Subhanallah, kwa sababu mara nyingine mashakil yanaweza kufikia kwa talaq. Famili nyingi wanaachana kwa mashakil ya famili za mke na mume. Na subhanallah, daiman kumbuka alikuwa wanawake salihat, anamwambia mme wake na pia alaik, na kama usiingie moto kwa sababu yangu, nenda ubir mamako, nenda waone familia yako, sil rahimak, bir ummak, usiwakate, fa Allah subhanahu wa ta'ala ata kukata. Na hii daiman wakumbusha. Na mimi daiman subhanallah nawaambia watoto wa kike time wanakuja wanaolewa, rafiki zangu wanawaleta, nawapa nasiha, nawaambia hivi, relation ya mkwe na wewe na mme wako na mtoto wako nikaa kama muthallath. Wewe utaingia aljanna kama mme wako radhi aleki, mme wako ataingia aljanna kama mamake radhi kwake, na mtoto wako ataingia aljanna kama wewe radhi kwa mtoto wako. Unaona vipi? Yani inaenda vile vile, wewe utaingia aljanna kama mme wako yuko radhi mume, na mme wako ataingia janna kama mamake yuko radhi, na mtoto wako ataingia janna kama wewe uko radhi. Fadaiman msaidie mme wako awe asimame na familia yake na mamake, na usimjaze mme wako kwa familia yake. Na subhanallah, mara nyingine inaweza kuwa mtoto wa kike saliha na mpole na akhlaqi, lakini anapata mkwe mbaya au famili ya mume wabaya. Daiman uwe akhlaq yako kama ulivyolelewa, kama ulivyofundishwa, na usubiri katika mtihani na balaa kwa watu. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tastawi alhasana wala alsayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatan kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Jaribu daiman wewe ufanye mazuri, jaribu daiman wewe wakirimu familia ya mume wako, jaribu daiman. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema haifanani unafanya kheri mema na kitu kibaya, haziwezi kufanana. Na daiman jaribu yule mtu anakufanyia mabaya, wewe fanya mazuri. Subhanallah, baada ya muda hii aya inasema yule mtu anakufanyia mabaya, wewe daiman ukiwa unamfanyia mazuri atageuka, atakuwa mtu mzuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hapati thawabu, hapati hii pahali pakubwa ila wale watu walisubiri katika nini? Katika relation. Subhanallah, wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na hapati hii thawabu kubwa ila yule mtu ana bahati kubwa, kwa sababu Subhanallah, daima nasema watu mtihani kwetu, maisha yetu. Familia ya mume mtihani kwako, familia yako wenyewe mtihani, watu wenyewe, rafiki nini mitihani. Mara nyingine unaweza kukufanyia vibaya, lakini wewe fata daima mema na kheri. Subhanallah, na huu mtihani manabii mtihani yao nini? Watu walikuwa wanawasema, wanawadharau, yani wanaofanyia kila kitu kibaya manabii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua huu mtihani mgumu sana, ukae na watu kwa vizuri, lazima itatokea mashakil. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema haipati hii ila yule mtu anasubiri na yule ana bahati kubwa. Subhanallah. Na subhanallah, hata kama hujaipata baadaye wakabadilika wa family ya mumin kama wabaya, hujaipata, Allah atakupatia kwa watoto wako. Allah atakupa thawabu na duniani na akhera, na atakupandisha daraja. Allah akasema anaipata yule mtu ana bahati kubwa. Takhayal, Allah anakuambia una bahati kubwa, itakuwa hii bahati vipi? Akid kheri katika duniani na akhera. Kisha utaipata kwa watoto wako ukifanya kheri mema, watoto wanaona, watoto wanajua, itarudia kwako. Subhanallah. Na tunakuja alan kwa mkwe. Mkwe, kitu cha kwanza muhimu, usitafute uzuri, usitafute mali, usitafute kwa mtoto wa kike, utafute dini na akhlaq. Kisha baada dini ya akhlaq uone baada yake mali, uzuri, nasab. Lakini kitu cha kwanza dini na akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema mwanamke anaposwa kwa vitu vinne, kwa uzuri na mali na jina lake, familia na dini. Na mwisho kasema uchukue yule mwenye dini. Kwa hiyo mkwe ukitaka kumtafuta mtoto wa kike kwa mtoto wako, kitu cha kwanza mtafutie mtoto ana dini, kwa sababu usisahau huyu mwanamke ndo atalea wajukuu wako, na yeye sababu ya furaha kwa mtoto wako. Kwa hiyo lazima ufikirie yule mwanamke ana dini na akhlaq. Na pia lazima mkwe ampende mkwe wake, amtreat kwa vizuri, ampe hanan, daiman amsifu akifanya kitu kizuri, kama kapika chakula kizuri amsifu, kama kavaa vizuri amsifu, kama nyumba kaiona safi ya mtoto wake au nini amsifu. Asikae kanyamaza, la, amsifu. Subhanallah, maneno yanalainisha moyo. Na subhanallah, ikitokea yule mko wake kafanya kitu kibaya, yule mtoto wa kike au vitu yani vidogo, asiwe kakasirika, afanye mambo makubwa, asizungumze naye, asizungumze na mtoto wake, la, haifai. Jaribu usisana ukawa unatizama vitu vile vidogo, unahamaki, unakasirika haraka. Na pia fikiria kama umri yenu tofauti, wewe mtu mzima na huyu mtoto wa kike kama mtoto wako. Kwa hiyo dunia inabadilika na zamani inakuwa tofauti. Na ukiwa unayo nasiha, iseme kwa vizuri kwa huyu mtoto wa kike, kwa sababu wewe una experience, na umsaidie mtoto wako na mkewe, umpe khibra yako yale uliishi, subhanallah, na wasaidie kama kuna mushkila baina yao yoyote, wasaidie, muifanye kwa vizuri bila iwe ile mushkila iwe kubwa. Nakumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ainu abnaakum ala albir, yani wasaidieni watoto wenu wakufanyieni mema na wawe barin kwenu. Na hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman ahabba an yuzahzaha ani nar, yule mtu anapenda atolewe asiingie motoni, wayudkhila aljanna, na ingie aljanna, na afe na yeye kwanza afe ye mu'min billah na al-yawm al-akhir. Kisha vile vitu anavijipendelea nafsi yake awapendelee watu. Kile kitu nakipendelea nafsi yako lazima wapendelee pia watu. Kwa hiyo unataka watu wakupe mapenzi, wakutreat vizuri, watreat vile vile. Subhanallah. Kwa hiyo usiingilie katika maisha yao, nyumba zao, wanifanya hivi, waniweka hivi, usiingilie. Kama vile haupendi mtu akuingilie katika maisha yako, usiwaingilie mtoto wako na mkewe. Na ila kama utawapa nasiha, Lakini sio amri, kama nasiha fakat. Subhanallah. Na pia subhanallah, unaweza mkwe akapata yani mtoto wa kike ana akhlaq mbaya, hana heshima, una vipi utafanya? Umsubirie kila mara, mkumbushe Rabbil Alamin, umwogopeshe billah, na insha Allah, na umwombee labda atarudi. Na kama mtoto wako ndo mbaya, anamadhibu mtoto wa kike, simama na huyu mtoto wa kike katika haki, kwa uso wa mtoto wako akiwa yeye ndio dhalim. Sababu naitoa hii darsi kwa zawadi kwa roho ya mkwe wangu Sheikha bint Hamad Almarjibia, anajulikana kwa jina ya Mama Sada, Bibi Sheikha. Alifariki tarehe 28 mwezi wa 8, rahmatullahi alaiha. Na insha Allah apate thawabu ya hii darsi kwake iwe nur katika kaburi yake. Alikuja ananiposea mtoto wake. Alipofika nyumbani kwetu akaomba sujudu sujud ya shukur na furaha, kahisi kama dua yake Rabbil Alamin kaikubali baada ya miaka 7 mirefu. Baada ya mvolewa kwa mtoto wake, alikuwa jirani yangu kwa muda. Subhanallah, nilikuwa natoka kutoka Saudia na kuja hapa Omani, naishi maisha mapya. Fa akawa ananipa nasiha na ananifundisha desturi za nchi na watu, kwa sababu vipi niishi katika hii nchi. Na siku moja nakumbuka nilimwambia kama nahisi niko lonely sana, nikawa nalia. Naambia nahisi family yangu hawako, nahisi lonely. Akanambia na mapenzi unayo ilmu na unayo vitu vingi, jaribu uvitumie, na itakuja siku moja hatutaweza kukaa na wewe vile utakuwa mashughuli na vile watu wengi watakuwa wanakujua. Ikapita siku na siku na sikumbuka, subhanallah, mpaka tukaenda Al-Kuwait. Tulivyoenda Al-Kuwait alikuwa daima anatuuliza siku gani mtarudi, siku gani mtarudi. Tulivyorudi kafurahi sana kwa sababu alikuwa anatupenda. Ikapita Eid na Eid na yuko nasie anafurahi na watoto na wajukuu. Lakini ikaja hii Eid ya mwisho, Eid ya Adha, na alikuwa kwangu, tukasoma dua ya Arafa na yeye yuko, na nikamwekea hinna katika mikono yake, na sisi tunacheka na tunafurahi. Kabla hajafariki kwa masaa, alikuwa mtoto wake mme wangu kaenda kumuona, na ilikuwa hii ndo ziara ya mwisho. Mme wangu akamfuata yeye mme wangu mpaka mlangoni, akamwambia mfikishie salam Maryam. Mme wangu kashangaa kwa sababu alikuwa hakumbuki majina katika time yake ile ya mwisho, lakini kakumbuka jina langu. Hata mimi mwenyewe nilishangaa. Kafariki. Ikawa bahati yangu nimwoshe na nimkafin na nimsalie na nimwombee mimi na wafi zangu, na hii ndo namjibu salam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha huyitum bitahiyya fahayu biahsani minha. Assalamu alayki bibi Sheikha na ala ruhu yako at-tayyiba. Assalamu alayki tibti na taba ulvolala, na Allah akupe nuru katika kaburi yako na ajalie kaburi yako raudha min riyadhil janna. Na sisi wote watoto wako na wajukuu na marafiki na wapenzi wako tunahuzunika sana ulivyoondoka, lakini hatuwezi kusema ila ile Allah anaridhika. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baina sajda ya shukur kasujudu mko wangu na kutoka kwake kwa furaha na kumsalia, ilikuwa stori yangu mimi na yeye mamangu wa pili. Allah amrehemu na warehemu watu wetu wote walitangulia, na atupe nasie husn alkhitam, na atujalie wote tuwe katika jannati alfirdaus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan ta'tina biha min indika bi'afiya wa rizq wa faraj.
صلاة ترفع بها عنا المقت والضيق والحرج، صلاة ما صلاها مهموم إلا انفرج، ولا مريض إلا شفي، ولا مبتلي إلا عوفي، ولا مسجون إلا خرج، ولا مديون إلا قضي دينه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.